Karibu sana mtazamaji wa Manyuz TV, karibu tena katika chaneli yako ambayo inakupa updates za stories mbalimbali zikiwemo za burudani za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, kwa siku ya leo tunaangalia msanii kutokea nchini Marekani ambaye anaongoza kwa drama na vituko, lakini ni msanii mkubwa ambaye anaongoza kwa kufanya kazi nzuri na vile vile ni miongoni mwa wasanii matajiri wanaomiliki millions of money. Bwana, huyu si mwingine ni Kanye West. Siku ya jana huenda ikawa ni siku mbaya sana kwake kutokana na kampuni yake ya Yeezy kuvunjiwa mkataba na kampuni kubwa ya mavazi pamoja na viatu Adidas kutokana na sababu mbalimbali ambazo bado hazijawekwa wazi. E bana, kampuni hii kubwa imemtia hasara ambayo imefanya huenda utajiri wake ukawa umepungua kwa kiasi kikubwa kutokana na muunganiko wake wa kampuni yake ya Yeezy pamoja na Adidas kumpatia faida inayokadiriwa kufika mpaka bilioni 2 dollars kwa mwaka, ambapo mkataba wake na Adidas ulikuwa unampatia faida ya dola bilioni 1.5.2 kwa mwaka. Inakadiriwa sasa hivi endapo kampuni yake itafanya kazi yenyewe kama yenyewe pasipo na kuwa na ushirikiano na Adidas, basi inaweza ikaingiza dola milioni 400 kwa mwaka. Kuna tofauti kubwa sana ya pesa ambayo alikuwa anaipata wakati yupo na kampuni ya Adidas. Sasa bwana, si hilo tu, kampuni nyingine ambazo zimesitisha mkataba na kampuni ya Yeezy pamoja na kuwa na ushirikiano na Kanye West ni kampuni kama Balenciaga Company, Gap Company, JP Morgan Chase Company na kampuni kama MRC Company ambayo ilikuwa ni msimamizi wa dokumentari yake mpya imesitisha usambazaji wa dokumentari hiyo inayohusu maisha ya Kanye West ambayo ilipangwa iingie sokoni hivi karibuni. CAA ambayo ni agency ya kuwakilisha vipaji ambayo ilikuwa ikifanya kazi na rapa Kanye West pia imetangaza kuachana naye. Jarida kongwe la Vogue pia limesitisha ushirikiano na rapa Kanye West. Mwanasheria wake ambaye alikuwa akimsimamia katika shughuli zake mbalimbali pia ameachana na rapa Kanye West. Mitandao kama Instagram pamoja na Twitter pia imebani kazi zake pamoja na kuposti kwenye mitandao hiyo. Streams katika mitandao yake mbalimbali ambayo ilikuwa ikistreams kazi zake imeshuka kwa asilimia 25 kutoka 100. E bwana, mwaka mbaya wa rapa Kanye West. E bwana, sababu kubwa inayodaiwa yote haya kutokea ni kwamba swala la ubaguzi na kushabikia kundi fulani la watu analolifanya msanii huyo, pamoja na kauli mbaya anazozitoa kwa watu wake wa karibu endapo anapompa ushauri kwa kitu ambacho amekifanya kwa wakati huo. Katika onyesho la Paris Fashion Week la mwaka 2022 aliwavalisha wanamitindo mavazi yaliyokuwa yakitukuza uzungu na kuwakandia watu weusi. Majuzi katika interview aliyofanya aliwatibua tena watu weusi baada ya kuongea vibaya kutokana na kifo cha George Floyd. Na tunakumbuka pia msanii na rapa Kanye West aliweza kuachana na mke wake Kim Kardashian kutokana na tabia hizi zisizofaa pamoja na vituko. Lakini baada ya yote haya kutokea, mashabiki wa Kanye West wameandaa kampeni inayosema tumrudishe tena Kanye West kuwa bilionea kwa kumchangia, na hii kampeni itafanyika kupitia mitandao ya kijamii, unachangia kiasi chochote utakachokuwa nacho. E bana, ni story hii hapa ambayo imetrendi sana kuanzia siku ya jana mpaka leo na inaendelea kushika headlines katika mitandao mbalimbali pamoja na televisions. E bana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Sina la ziada kutokana na kumaliza kile ambacho nilikuandalia kwa siku ya leo. Tukutane katika video zinazokuja, nikuache kwa sasa, chao.